Mambo vipi?
Eh bwana, fresh bwana.
Poa.
Niko poa mwanangu.
Siku iliyosubiriwa kwa muda mrefu hatimaye imetimia.
Da, unaambia usiku wa deni bwana ukawiagi kukucha. Hatimaye leo ndo leo hawa Benjamin Mkapa nyasi zinaenda kuwaka moto kwa wanaume 22. Ila mimi katika mechi hii nawapa timu yangu ushindi siku ya leo.
Hapa?
Nawapa Dar es Salaam Young Africans. Leo tunaenda kuua mtu pale. Tunaenda kuua kipigo cha mbwa mwitu. Leo hamna Msigwa aje na milioni 100 pale kwenye goli la mama.
Kinachokupa jeuri ni nini na wakati mmetoka kupasuka kule Malawi?
Cha kwanza kabisa kitufanya sisi tukapoteza ule mchezo ulikuwa ni uchovu wa wachezaji kutoka international break. Wachezaji wamerudi salama hapa Tanzania, wamepumzika, wako wamejipanga kwa hali na mali. Kikosi cha Yanga ndani ya misimu hii minne hakuna mtu ambaye afahamu tupo katika mfumo gani. Tuna timu bora yenye hali, yenye kupambana, yenye uwezo wa kuweza kufanya kila jambo na timu ikapata ushindi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na timu yangu, nina imani kabisa nina kikosi bora kuliko hata hao Silver Strikers.
Kikosi bora.
Yeah.
Watu wameshuka airport pale wanaimba, wanadansi, hamuogopi?
Labda tuwaambie kitu kimoja. Tumeona fezea na jeuri. Huyo aliwagea kiburi baada ya kuingia hapa katika ardhi ya Tanzania. Tunawaambieni tena, hii ni Tanzania, ogopa sana watu wapole. Sisi sio wakorofi, hii ni nchi ya amani na kadhalika. So wameingia wa kudensi. Baada ya mechi hii tutaulizia ratiba yao, wanaondoka muda gani? Tutawasindikiza na mziki yule yule alioingia nao. Mimi bwana, kuelekea game hii, kila nikiitazama ile timu nabaki kusikitika. Jana kuna baadhi ya video zilikuwa zinasambaa, wameenda kufanya mazoezi mwanani Benjamin Mkapa, wakawa wanatuwekea ulonzi. Sisi tunalindwa na Mungu, hatuogopi kulogwa. Huo uchawi mnaoanza nyinyi, sisi kwetu tunautafuna. Kwa hiyo tunawazima mazima. Ukweli ni kwamba hapa dakika 90 ndio zinaenda kuongea ukweli wa hii game. Uchawi hauwezi kufanya kitu chochote kwenye game hii.
Sini?
Dakika 90 ndio zinaenda kuanikiza kukuonyesha uwezo wako ukoje. Sisi hatuwezi kukaa tukaogopa timu kama ile Silver Strikers. Wameshuka pale National Al Ahly, ameshuka pale hawa Mamelodi Sundowns. Hawajawahi kuingia kwa mfumo ule kwenda kuidharau klabu yoyote ya Tanzania. Yaani sisi tunaonekana ni timu ndogo. Sasa yale waliyofanya pale tushawaambia wachezaji wetu, mmeona hizi dharau zote mmezitaka nyinyi, yale yaliyotokea kule hatuwalaumu, ila mechi ya leo tunahitaji mtulipe haya wanayotufanyia.
Wamesema kwamba wanakuja kuwafunga hapa hapa nyumbani. Yaani nyumbani kwenu alafu wanawatoa hapa hapa. Amfuzu.
Katika kitu ambacho wasahau, wajiulize kuna timu gani ambayo imekuja hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikamfunga Yanga tukatoka, waitafute hiyo timu. Yaani leo hapo mpaka dakika 30 tayari ishaingia goli hizo tatu.
Daka?
Mpaka dakika 30 ya mchezo. Save hii mpaka dakika kuanzia ya kwanza mpaka dakika 30 hawa washakaa goli tatu. Jeuri yao tunajua wanagewa na kitu gani. Kuna wale wenzetu wale, maana kuna Wamalawi sasa hivi wameongezeka ongezeka, waendelee kuwa push.
Na Wamalawi wengine
Kuna Wamalawi wengine wako nchini hapa. So kuna watu wao wamechukua uraia wa muda, ila baada ya kufungwa huu msiba wao waukusanye, wataamua waupeleke Msimbazi pale au waupeleke Lilongwe. Ila ndio nasema wataamua.
Simba sana.
Kuna Wamalawi ndio wa Msimbazi, na leo sisi tunawakaribisha katika uwanja waje, ila tumeshawaelekeza sisi fujo hatuitaki. Sisi klabu yetu hatupigi mtu, hatumkatazi mtu kuangalia mpira. Anataka kuangalia gemu aje Benjamin Mkapa atazame kwa amani kabisa. Ila ukija na yako hala hala, hatutakusamehe abadani asilani.
Amuogopa uchizivunga?
Huyo uchizivunga sisi kama kuna uchizivunga huko, kuna mtu anaitwa Duke Abuya pale. Huyo ndo anaweza kuvunja kila kitu. Kwa hiyo leo uchizivunga yenu baada ya dakika 90 mtatuambia amefikia katika nyakati gani. Amepata jina kwa muda mchache, ila leo jina lake linaenda kupotea rasmi ndani ya Benjamin William Mkapa. Uwanja ukisikia gusa achia twende kwao, ndio leo inarudi sasa ile.
Leo?
Ile gusa achia twende kwao, leo ndo utaiona hapo. Nyumbani kama nyumbani, nje kama nje tu.
Lile pila lilopigwa Malawi alieleweki papatu papatu, leo unasemaje ndani ya wiki moja leo limebadilika?
Lile lilikuwa Pira Falls huko na yule jamaa yani viongozi wetu na nyinyi yule mlituzingua nyinyi. Yule kocha si mlimtoa wapi yule? Kusema ule ukweli, yani asije hata akaja kutembea katika hii nchi, tutambonda. Yule ametufanya mpaka dakika hii dharau zimekuwa nyingi mjini hapa. Ila tunachomshukuru, kuna timu Ambayo kuto kizungumzia Yanga kufungwa na our Silver Strikers. Lakini hawajizungumzii wao. Wao wamefungwa mara 6 nzima na si kufungwa ile moja bila nane ametakiwa kichwa kimuume mpaka dakika hii. Sisi tunachoweza kuambia ni kitu kimoja. Mashabiki wa Yanga leo tutavimba, tutashangilia vya kutosha. Silver Sticker baada ya game tutawasindikiza wenyewe mpaka airport. Msipate tabu. Tumeshaandaa magari, PA, miziki. Si mnapenda kucheza mapiano nyinyi? Tumewaandalia hizi ya mapiano za kwenda. Leo bana, leo mtapotea vibaya vibaya. Hii Tanzania sio Malawi.
Tanzania?
Sio Malawi, hii ni Tanzania. Ukija hapa unakaribishwa vizuri, ila unaondoka na maumivu makali ikiwa umekuja hapa ukajifanya wewe unatuweza. Wameshindwa Waganda huko wa Kenya, mtatuweza nyinyi wa Malawi? Mpira wenyewe hamjui, hamna timu yoyote ambayo ipo hata kwenye renki za CAF wala FIFA. Kwa hiyo all in all, everything gonna be alright. Tukutane ndani ya Benjamin Mkapa.
Ahmed Ally alisikika anasema kwamba anatamani sana timu zote zitolewe wabaki peke yao makundi.
Sasa katika haraka haraka, ndugu yangu Ahmed Ally ukimwangalia pale alipo, yeye mwenyewe amechoka mpaka basi. Ameajiriwa ndani ya klabu yake su mwaka su wa 4 huu, su wa ngapi? Kila siku ya Mungu ni mateso. Anatumia nguvu kubwa kuwaaminisha watu kama yeye wana timu ambayo yenye uwezo, lakini wapi? Timu yao wenyewe kazi yao kudhulumu mashabiki, ina mikopo kibao, kausha damu. Ahmed Ally, pambana na timu lako kuhakikisha kesho muende hapo Benjamin Mkapa. Hawawezi kuja hao mashabiki wenu, wanakuja kufanya nini? Timu yenyewe halina mvuto, pila ndio papatu papatu, pila viazi gimbi, halina mpango wote. Na ndio maana kila mkutana na sisi tunawakanda. Mwambie akaendelee kulima viazi, ana chochote atatuambia sisi tukamuelewa yule. Tutabakia sisi tu. Na msimu huu bro, na kupromise Dar es Salaam Young Africans inakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa kwa mara ya kwanza. Safari hii tunaianzia leo hapa Benjamin Mkapa.
Naenda kucheza?
Kwa mwaka huu tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza, na Mzize ndo anakwenda kuwa mfungaji bora wa mashindano haya ya CAF.
Mbona mnajiamini sana hivi?
Bro, tuna timu bora, tuna viongozi imara, tuna mashabiki wenye msimamo na kushikamana. Kwa hiyo kupitia mchakato unaendelea sasa hivi, I say tunakwenda kuenjoy.
Mashabiki wamejitokeza kwa wingi hapa kwa sababu ni bure au kwa sababu wanaipenda kuipigania timu yao?
Unajua katika haya maisha wengi, kila mtu anayezaliwa nchini hii ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Ilichokifanya klabu yetu ya Yanga imefanya kama kurudisha kwa jamii, kwa watoto yatima, kwa nani. Sasa safari hii baada ya kupeleka maeneo yale, wakaangalia mashabiki wao ambao wanajua hawa kuna wengine wanaipenda Yanga kupita kiasi, lakini ameamka mfukoni mwake ana shilingi 2000, hana uwezo wa kwenda kulipia ile kadi na kuingia uwanjani. Kwa hiyo wametogea proposal, kila mmoja akaione klabu yake. Walichokiangalia ni kwamba hii favor walikuwa wanapewa wale mashabiki waliosafiri kwenda Malawi, lakini kutokana na Yanga ni timu ambayo ina umoja, wakaona si haba. Wale wa Malawi waenda kusindikiza timu wataingia VIP B na A, mlobakia wote chukueni nauli zenu mje msupport timu yenu.
Ngapi leo?
Leo tunashinda goli 5.
Goli?
5. Wakizubaa sana tunaongeza 2 zinakuwa 7.
Shukrani sana, nitakutafuta baada ya mchezo.
Asante sana.